Bwana Yesu asifiwe. Moja ya sababu kubwa, kuna sababu nyingi, lakini moja ya sababu kubwa iliyotuondoa tusishirikiane tena mwamvuli wa KKAM ni ubaguzi dhidi ya ndugu zetu watumishi wa Mungu, wachungaji wanawake. Walibaguliwa sana tulipokuwa kule, hawakutambuliwa kwa maana wao wanaweza wakawa makuhani, wanaweza wakaongoza madhabahu. Na ndugu zangu, tulipokuwa tukiingia kule, tuliingia na wachungaji wanawake, lakini tuliingia wakitupokea kwa shingo upande, wakisema kwamba hata kama tunawapokea lakini msiwapatie sharika. Lakini ndugu zangu, ni kwa mvutano na kushauriana, wakakubali kwa shingo upande kwamba baadhi ya wachungaji wanawake wapewe sharika, lakini wao hilo haikuwa hiari yao. Na wakatuwekea tena kikomo kwamba tusimbariki mwanamke yeyote yule. Na ndio maana toka tulipoingia KKAM tumekaa miaka 3 na hatukuweza kumbariki mchungaji yeyote mwanamke. Lakini Bwana anayefanya njia pasipokuwa na njia, amefanya njia, tumeingia kwenye jengo la kwetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nyumba ya mwingine ni nyumba ya mwingine, na hasa nyumba ya kupanga. Nyumba ya kupanga huna uhuru nayo. Nyumba ya kupanga, mwenye nyumba anaweza kusema leo hakuna kula kitimoto, tutakula dagaa, na mtafuata hivyo kwa sababu ni nyumba ya kupanga. Na ndugu zangu, na ndio maana ilipofika wakati tukasema sasa yatosha, pamoja na figisu nyingine zote ambazo walitufanyia, matendo mengine ya ukatili waliotufanyia, tukasema sasa yatosha. Haijalishi tutaanzeje, lakini tuhamie kwenye nyumba yetu. Hebu mpigie Bwana makofi. Bwana asifiwe. Kwa mtu yeyote mwenye akili, baba anapokuambia kwamba hii ni nyumba ya kupanga, inabidi uelewe kwamba hii ni nyumba ya kupanga. Usipoelewa kwamba hii ni nyumba ya kupanga, basi akili zako zinahitaji kupimwa. Na baba anaposema sasa tumeshapata nyumba ya kwetu, hebu tuende kwenye nyumba yetu. Alafu baadhi ya watoto wasema tutabaki hapa hapa kwenye nyumba ya kupanga, unahitaji kuwaombea vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu sana sana, tena kwa machozi mengi ya furaha kwamba ametupa kanisa hili.